Hivi Angel, wewe unajiona nani? Labda unajiona keki, unajiona sukari, unajiona sukari guru, unajiona asali, unajiona nani? Kukaa kwenye uchafu, umeolewa kwenye uchafu hapa, unajiona ndio tajiri wewe, ndio una nini wewe? Unakaa unaanza kunisema mimi nimekosea nini? Unasema kwa mke wangu nimekosea nini hata siku moja? Nimewahi kutukana wewe? Au nimewahi kufuata kutongoza? Unasema mimi ni muhuni. Nishakutongoza wewe? Nishakutaka wewe? Au unaonea donge ambao unawafuata kuwatongoza? Unaonea donge sio? Unamuonea donge mke wangu, si ndio? Nimekufanya nini wewe? Au unanitafuta nini kwenye maisha yangu? Nifanye nini kwenye maisha yangu mimi wewe? Au nimekufanya nini kibaya? Sasa nisikize kwa makini. Sitaki kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukaa na mke wangu ambia sitaki. Na sitaki mke wangu awe rafiki na wewe. Na huo jirani wewe na mke wangu si utaki. Kisauti kidogo kama ng'onda.
Mume wangu, lakini hayo yote tulishazungumza nyumbani. Ilikuwa haina haja wewe ya kuja kuanza kuongea hapa.
Themanini. Maana umekuja hapa kunipigia kelele, mnaongea tu porojo na vitu ambavyo hata haviwahusu. Umemaliza?
Unataka kusema nini?
Kama umemaliza, nyosha ngwala zako uondoke. Hivi unafikiri utumbo wako ulioongea hapa, hivi mume wangu angekuwa ndani, nini kingetokea hapa nje?
Tena mimi nilikuwa nataka mume wako huyo awepo. Kama ingekuwa mume wako niweze kumwambia vile ambavyo unaona hakufanyii na havitoshi, unaona mimi namfanyia mke wangu, basi nimfundishe namna ya kuifanya. Nimfundishe, nimweke chini, nimweke darasani, nimwambie A to Z. Lakini sio kukaa na mke wangu kwanza kumtia maneno, mimi muuni, si nini. Unanitaka nini? Unanitakia nini wewe? Kwanza mimi sina, mimi mwenzako sina nyota na wanawake weupe. Sina nyota na wanawake wa aina yako. Au kwa sababu unaona mume wako mfupi ngii kama nyadundo. Nisikilize, mimi niko vizuri kwa mke wangu na ninampenda mke wangu na simwachi mwa mwa mwa, na ananipenda mwa mwa mwa, simuachi na tuachani. Ndio nilichokwambia hivyo. Mke wangu anaachi abadani, aslani, atalani, abilani.
Haya, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Seme mimi nakupenda sana kwenye maisha yangu yote. Na kuwa na wewe kiukweli kwangu kwa ni furaha sana. Kwa sababu ni kama dhahabu, kama tanzanite, kama ruby, kama fedha. Unajisikiaje kuwa na mimi?
Yaani kiukweli najisikia furaha sana kuwa na wewe. Na najiona ni mtu mwenye bahati kwenye hiki kijiji.
Wow. Mimi nashukuru kama unajiona mtu mwenye bahati, mimi nasema asante sana. Kwa sababu ni kweli mimi hapa kijijini nilikuwa napendwa sana. Wanawake wengi sana wamenifuatafuata. Lakini nikasema mimi sihitaji.
Naomba uachane na mkeo ili tuweze kuishi wote mimi na wewe.
No. Nachana na Zuu.
Haiwezekani.
Asa baby. Sawa basi haina shida, cha kufanya tupeane tu muda. Kwa sababu umezungumza wewe, tupeane muda. Mimi kama kumwacha naweza nikamwacha, wala usipate shaka. Najua mimi nakupenda sana mamangu.
Mimi masuala ya muda bwana usiniambie. Ina maana mimi nimetoka huko na kuja kukuambia wewe, kwani mimi sina mume? Naye lakini simpendi, sitaki kuishi naye. Nataka kuishi na wewe, achana na mkeo, tuishi wote kama unanipenda.
Asa mimi nikamwacha bila kumwandaa kweli, ndio hivyo ndivyotakiwa kweli mke wangu?
Unataka muandae na nini? Umpe mimba?
Ah, hapana.
Ehe.
Basi nimekubaliana na wewe. Lakini chochote kinachotokea, iwe leo iwe kesho, ipokee tu mke wangu. Ila kwa sababu nishakuahidi, nitatekeleza hicho hicho ambacho naahidi. Unajua nikwambie kitu? Moja ya vitu ambavyo mimi nilifundishwa na mama yangu ni kumheshimu na kumsikiza mwanamke. Bila kumsikiza mwanamke utapata maisha mabaya sana.
Basi sawa, nimefurahi sana. Nimefurahi kusikia hivyo. Na ulichoniahidi naomba usikivunje.
Mama, nimekuahidi mbele ya miti ndio mashahidi, miti yote mashahidi. Na mimi najua nikivunja hii ahadi, hii miti itageuka kuwa fimbo, itanichapa na kuniua, na hii itatumika kunichoma moto. Lakini ninachokwambia najua nitakitekeleza ili miti kila nikipita nipigie makofi. Kwa hiyo siwezi kudanganya chochote mpenzi wangu, nakupenda mpaka basi. Nitatekeleza ahadi yako, sawa?
Basi nimefurahi.
Kwa ulikuwa unaelekea wapi? Ulikuwa unaelekea huku kwako au tunaenda hivi?
Mimi naenda hivi.
Kwa mume wako.
Jamaa simpendi yule. Bora mwache bwana, tulie. Nenda mpenzi wangu, sawa?
Basi baadaye.
Haya mama. Ulikuwa makusudi muone. Sasa ndio niko nitingishia hivyo. Wa makusudi kweli. Utaniua miarabi.
Naomba nirudie tena kusema, naomba unisamee kwa sehemu ambayo nitakukosea.
Utanikosea kwa lipi?
Kutokana na maneno hayo nataka kukwambia. Unajua Zuu, hili neno nataka kukwambia sio la kwanza na wala halitakuwa mara ya mwisho leo. Nimesoma na wewe, najua tabia zako zote. Kiachana na hivyo pia, mama yako amewalea vizuri sana, kiasi kwamba pia hiyo imekuwa ni sababu kubwa sana ya mimi kunivutia kuwa na wewe. Tukiachana na hivyo, mimi naipenda sana sura yako, napenda shepu yako Zuu. Naomba unipe nafasi. Mbona yule mwanaume anakuchafua sana? Hapa kijijini ana wanawake wengi sana. Ukiachana hapa kijijini, hata katika kijiji cha Jambele huko bado ana wanawake, na hakuna mtu yeyote ambaye ajui hili jambo. Wote tunajua jinsi ambavyo unateseka kwa yule mwanaume. Hujachelewa bado, kwa sababu hajakuoa. Naomba fumbua macho yako, nipe nafasi.
Alex, umemaliza?
Unajua sizungumzi na wewe hapa kukuonyeshea ufanisi wangu wa kuzungumza na kuelezea hisia zangu. Nakupenda
Alex, Vale ni mume wangu. Si unanielewa? Mtu anapokuwa anaongea huo unamsikiliza.
Zuu. Kwa nini unashindwa kuelewa? Eh? Yule mwanaume amekuwa kukupiga, amekuwa kukutukana, amekuwa wanawake. Kila mtu hapa kijijini anakuonea huruma. Si mdogo si mtu mzima, wote wanakuonea huruma. Kwa nini unashindwa kuelewa?
Niteseke, nisiteseke, nyie hiyo haiwahusu. Kwa nini mnaingilia mapenzi ya watu? Ninampenda mume wangu, ananipenda. Uko timamu au? Maana sikuelewi unachoambiwa wewe unasikiliza.
Mke wangu. Mwanamke utaniua wewe. Nimeukimbilia kwa spidi kweli kweli mpaka watu wananishangaa. Alafu sijajua nakimbilia mwanafunzi maskini, kumbe nakimbilia mke wangu, nakimbilia changu mwenyewe. Mpaka nimekipata. Mke wangu kwanza asante. Asante mama, leo umenivisha nguo. Nimesikia pale ambapo umesimama na ile hekima nyeusi, nyembamba kama moja, inapiga mistari yake. Baby, imepiga mistari, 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 nimesikiliza. Lakini kikubwa ambacho mimi nakushukuru mke wangu, nakuja na kusema asante, asante, asante kubwa. Ni namna ambavyo ulikuwa unamjibu. Muda wote unanisifia tu mimi mume wako. Mume wangu sio hivyo, mume wangu ni mzuri, mume wangu nampenda, mume wangu sio muhuni, semeni yote, lakini mume wangu simuachi. Mimi moyo wangu kasuzika mke wangu. Nilikuwa sehemu nimejificha hivi kwenye mti, nikasema hapa kama huyu mwanamke atakubali anavyotongozwa, kama huyu kijana atanizidi mimi stari yangu mimi kweli, akamchukua mke wangu, nitanyanyuka na mkorosho nitaenda kuwapiga nao. Lakini kila nilichokisikia nimesikia kizuri tu ndani ya moyo wangu, kinagota kwenye moyo wangu. Mke wangu kwa kweli asante sana. Wewe ni mwanamke wa pekee sana. Sichoki kukusifia kila siku mama. Sichoki kuzungumza mazuri yako na mema yako kwenye maisha yangu, mema yako kwenye mapenzi yangu. Mama, labda tu nikwambie mke wangu, wewe kwangu wewe ndio tunda, kwangu wewe ni tiba, kwangu wewe ni kinga, kwangu wewe ni kila kitu, Kwangu wewe ni taa, ni nuru. Kwangu wewe ni furaha, wewe ni raha katikati ya raha zangu. Wewe ni starehe katikati ya starehe zangu. Hakika naendelea kupiga goti kila siku kumshukuru Mwenyezi Mungu huyu kunipa mke wa aina yako. Siamini duniani kama kuna mwanaume ana mwanamke kama wewe. Hakuna. Hii zawadi ni mimi tu peke yangu mke wangu. Na mimi naamini pattern ambayo nimeweka kwako hakuna mwanaume ambaye anaweza kuifungua. Hawe mweusi, hawe mweupe, awe mnene, hawe mwembamba, hakuna. Nimeweka passcode ya kufa mtu. Wewe ndio mke wa Vale bwana. Unatembea unaringa. Ringa jachie. Ringa jachie. Wanapokuona waje kabisa wewe mke wa kidume. Mimi ndio kidume mwenyewe hapa kijijini. Hakuna mwanaume kama mimi wa kushika wewe mke wangu. Lo.
Vale, hakika nakupenda sana. Kwa maana hiyo, hakuna kukuzidi wala hakuna kuchukua nafasi yako. Wewe ni wangu, utabaki kuwa wangu.
Kweli mama. Mama, si nikufanyie nini? Si nikupe zawadi gani ambayo itatosha kwa haya mazuri unaonifanyia? Nikupe zawadi gani ambayo itatosha kwa hizi fadhila ambazo unanipa mke wangu? Natamani basi chukua hata moyo wangu basi. Unyofoe moyo wangu ukaange ule. Toa roho yangu ikaange ule, labda ndo zawadi nitakayokupa. Ah, mama, epe mkono wangu. Toe nyumbani ya kufariji. Nakupe zawadi kubwa ambayo ipo ndani kabisa ya mwili wangu. Nakupa wewe leo. Baby.
Dada. Dazu.
Nakuja. Ah, shemeji. Karibu.
Asante.
Habari ya kwako?
Nzuri, shikamoo.
Ah, poa.
Ah, vipi dada, nimemkuta?
Ah, dada yako hayupo na ametoka muda mrefu kidogo, lakini muda sio mrefu atarejea. Karibu tu msubiri ndani.
Ah, hapana, kama hayupo sio mbaya, nilikuwa napita tu nikasema niwasalimie. Kama hayupo siku nyingine nitakuja.
Sawa, lakini karibu ndani shemeji, tupate kuzungumza kidogo mawili matatu.
Hapana, siku nyingine.
Ah, sawa, kama unataka kuingia ndani, lakini nafikiri leo umekuta kitu kizuri kidogo, umekuja kwa muda mzuri. Wakati ambao leo umefika nilikuwa nausubiri kila siku, lakini nikawa naukosa. Unajua shemeji yangu, sio dhambi kupatia sifa. Japokuwa umekataa kuingia ndani, tuzungumzie hapa hapa. Sio shida sana. Unajua shemeji, huwa nikutazama alafu na kulinganisha na wanawake wengine na kuona shemeji uko tofauti sana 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 sana. Muda mwingine nasema Mungu wakati anakuumba hata sijui alikuwa amesimamaje. Alikuwa sijui ameangalia mashariki au kaskazini, kusini au magharibi, sijui. Kwa sababu shemeji yangu ni mzuri mzuri, yani uko mwa mzuri sana shemeji yangu. Na mimi nikwambie tu shemeji, wewe uko tofauti kubwa sana na dada yako. Huwa najiuliza muda mwingine nasema wakati namuona Zuu, Mungu alikuwa amewaficha wapi watu wazuri kama nyinyi? Alikuficha wapi wewe? Na laiti kama ningekuona wewe kabla Zuu, basi sasa hivi ningekuwa na wewe, wewe ndio ungekuwa unakaa humu ndani, lakini sio Zuu. Ila yote na yote haijakosekana kitu shemeji yangu. Najua tunaweza kunielewa. Tafadhali. Mimi nakupenda sana shemeji. Sana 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 Mage. Mage nakupenda kweli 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 kweli. Tena nakupenda kwa herufi kubwa mama. Sio herufi ndogo. I love you. I love you Mage. I love you mama. Karibu.
Inaonekana huko hakuna wakubwa wewe. Hivi uko kwani hujafunzwa kabisa? Wewe si ni mwanaume wa dada yangu wewe. Iweje mimi leo niwe mwanamke wako? Sikia nikwambie kitu. Mimi nakuheshimu wewe kama mwanaume wa dada yangu. Eti unavyosema ulivyokuwa na Zuu, bora ungekuwa na mimi. Kwani ulivyokuwa unamfuata Zuu, mimi hukuniona? Ila moyo wako si ndio ulimchagua yeye? Sasa iweje uanze kusema unanipenda mimi? Labda nikwambie kitu. Mimi sio mwanamke wa staili hiyo. Wala mimi sio mwanamke wa design hiyo ambao unanifikiria. Mimi najiheshimu na ninakuheshimu kwa sababu wewe ni mwanaume wa dada yangu.
Ah, najua lakini sasa hebu tusipike hili hapa. Hebu karibu na tuzungumze.
Samahani.
Karibu na tuzungumze.
Samahani sana. Nakuheshimu na naomba uniheshimu. Wewe ni mwanaume wa dada yangu na utabakia kuwa mwanaume wa dada yangu. Kwa naomba tuheshimiane. Na hata haya muangalie kwanza sura lake.
Oh, Mage. Karibu mdogo wangu. Karibu sana.
Mke wangu, unajua wewe baby, wewe kwanza hauwezi kufa mapema. Kwa sababu muda huu tulikuwa tunakuzungumzia. Namwambia Mage, dada yako anatokea njia hii na wewe muda huu unatokea huku. Unajua mdogo wako anakupenda sana mke wangu. Karibu basi, karibu mzungumze ndani. Karibuni ndani. Mzungumze.
Naomba tuongee.
Ah, njoo mzungumze ndani.
Nazungumza tu hapa.
Vipi tena mdogo wangu? Mbona hai hai tena kunileta huku pembeni? Kilichokusibu nini?
Ndugu yangu, hapo nyumbani kwako yamenisibu mazito, tena mazito haswa. Huyo mume wako kanishangaza leo. Mpaka nikafikiria, kwani huyu baba ubongo wake una matatizo gani? Nimefika hapo na kuulizia, naambiwa haupo. Basi sawa, naondoka. Oh shemeji, karibu ndani. Nikamwambia haina haja, kama dada hayupo naondoka. Karibu ndani bwana, nikamkatalia. Basi sawa, kama haina hutaki kuingia ndani haina shida, mimi nazungumzia hapa hapa. Haya, zungumza. Ah, unajua shemeji, kiukweli wewe ni mzuri sana na najuta kwa nini mimi sijakuona wewe nikawa nimemwona dada yako. He, ukaja niona mimi ukamwona dada yangu, kwa hiyo kiukweli mimi nakupenda sana. Maana baki nishangae. Niseme kwani huyu baba ubongo wake una matatizo gani? Anaposema ananipenda mimi, si anajua kama mimi naye ni ndugu. Sasa iweje anipende? Sasa ndugu yangu, tafadhali, upo kwenye matatizo makubwa. Maana hapo tu ndo hiyo huyo bwana mnaishi, mnapika, mnapakua. Haya, akikuoa dada utalazwa nje. Mimi ndo nakwambia yule sio mwanaume, ule mtihani.
Kukaribisha tu ndani mdogo wangu. Tayari shemeji yako anakutaka? Eh? Mage, hiyo tabia utaacha lini mdogo wangu? Ya kuwa unamsingizia shemeji yako. Hauwezi kukutongoza wakati anajua wewe ni mdogo wangu.
Hey, Mungu wangu. Dada, kwa hiyo niamini mimi ndugu yako? Huniamini kabisa? Na ubaya naye gani ule mbaba mimi mpaka nimzushie neno la uongo? Hili ninalosema nina uhakika nao, na ndio maana nalisema na ndio maana nakwambia. Sio kusema namzushia. Mimi sio mtu wa hivyo. Na kitu nikikiongea basi nina uhakika nacho. Ila kama unaona nakosea, basi sawa. Nisamee mimi. Yule ni mwanaume, unadai ni mwanaume. Yule sio mwanaume, lile ni bogazi, hamna kitu, kichwa maji.
Mage, kuwa na heshima kwa shemeji yako.
Ha.
Yule ni mume wangu. Unapaswa wewe kumheshimu na sio kumvunjia heshima.
Sio kama nimekosa heshima, maana nakuona hata wewe mwenyewe huna heshima, na ndio maana nakwambia maneno.
Mke wangu. Sasa mimi bwana, mimi natoka kama hivyo nilivyokuambia ndani. Maagizo niliyokupa uyafanye hivyo hivyo. Umeelewa? Maana huyu Kazembe ana shida moja kubwa sana. Achelewe kuingia kwenye minazi, anakunga minazi. Leo kama ningekuwepo mwenyewe, nitaka nilifanyie kazi. Lakini naomba uwe mwangalifu. Akija tu mzuie. Sawa eh?
Sawa.
Mwambie subiri mpaka mwenyewe awepo. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, mimi nikutakie kazi njema.
Ah, nashukuru sana.
Ah, lakini mume wangu samahani.
Bila samani.
Ah, mdogo wangu kaniletea malalamiko, anasema kwamba unamtongoza.
Ah.
Sasa mimi kile kitendo cha kuniambia kimeniuma kwa muda mrefu, kwa hiyo nikaona nisikae nacho na wakati mlengwa upo. Ikabidi tu nikwambie.
Mke wangu, mimi nimtake Mage. Mage si mdogo wako baba mmoja mama mmoja. Mimi nimtake Mage. Kwa uzuri gani aliokuwa nao Nyadundo? Kwa uzuri gani aliokuwa nao? Mage anatugana mimi cha kunivutia bibi, nikuache wewe nimtongoze Mage kweli? Bibi, kunitaka kuniharibia siku. Toka lini mimi katongoza mwanamke mwingine tofauti na wewe? Bibi, unanipa kila kitu wewe unachokitaka. Umenyima nini mimi? Wewe ndio mzuri, ndio maana nimekuweka ndani mama. Sasa mimi nitoke hapa nikatongoze mwanamke mwingine. Sasa Mage mimi namtongozea wapi? Tafadhali. Waambie ndugu zako wasiniharibie mudi kwenye maisha yangu. Tafadhali. Hebu kaa huko wako, kae mbali na mimi katika mambo hayo. Ukae mbali na mimi kabisa. Wewe ndio mwanamke wangu, wewe ndio nimekuchagua, wewe ndio unajua raha yangu, unajua shida zangu, wewe ndio kila kitu.
Wewe ndio ukucha mpaka unywele wewe. Sio Mage, sio mtu mwingine. Sasa Mage mimi mtongozo wapi? Mtongoza Mage mimi lini? Mage kwani nataka kuharibu mapenzi yetu? Mage wewe na Mage si ndugu moja nyinyi? Kwa mimi nitoke hapa nikamtongoze Mage? Mimi nitoke Mage mimi? Nimtake Mage, Mage mimi nitake Mage. Kwani nataka kuharibu mapenzi yangu mimi na wewe? Mage nataka kuharibu mapenzi yangu kwa nini? Anaona tuna furaha kidogo tu, furaha kidogo tu anaingilia. Tupata furaha kidogo tu anaingilia. Alafu mimi nilijua tu lazima nataka mapenzi yetu. Si kwa nini? Inauma nini? Inauma nini? Inauma nini Mage? Mage inauma nini? Inauma nini Mage? Mage nitamfanya kitu kibaya. Nitamfanya kitu kibaya. Mimi nimpende Mage, nimtongoze Mage mimi? Toka lini nimtongoze Mage? Mage. Ah.
Yaani nimezunguka. Nipata hiki tu nahisi watu wametuwai.
Na mimi niliyajua haya. Asubuhi mwenzangu pale nakuamsha, nenda kiungani ukawai ukaokote hizo nazi.
Wenzangu kuamka asubuhi asubuhi nao kunataka Mungu.
Najua basi hiyo ndo riziki yetu.
Alafu mama, nimekumbuka.
Ndio.
Unajua juzi nilienda kwa dada. Nikawa sijamkuta, nikakutana na shemeji Vale. Huyo dada yangu yupo? Ai, dada yako hayupo, katoka. Kenda wapi? Akaenda gengeni mara moja. Nikamwambia basi sawa, mimi nikuja kumsalimia mazali hayupo, naondoka. Oh, shemeji usiondoke. Unaondokaje kama hivyo? Nikamwambia nimekuja kumsalimia, mazali hayupo, mimi napita tu. Basi sawa, njoo nikwambie kitu. Unajua kila siku unapokuja hapa nyumbani kuna kitu nataka kusema lakini nakosa nafasi. He, kitu ndio. Haya, kitu gani? Unajua kusema ukweli, shemeji, mimi unanivutia sana.
Toba, toba, toba.
Mama, nikabaki mdomo wazi, nikamwambia nakuvutia. Hey, ujue wewe mzuri sana kumpita dada yako. Mimi nakupenda.
Yaani nikwambie mwanangu, sio bure. Yule shemeji yako anaana mapenzi. Yaani maneno mdomoni ta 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 ta. Hana adabu, hana heshima, afikirie hapa ukweni, afikirie hapa kwenye kadamnasi ya watu, hana adabu hata kidogo. Afu yule mwanangu Zuu, jamani, kalogwa. Maana mimi wakati anakuwa anaambia mama, umenipa elimu ya maisha bora, umenipa elimu ya mahusiano. Kajimaliza mwanangu katika kuongea, lakini leo bure,
Basi nikamwambia wewe ni shemeji yangu na unajua kabisa mimi na Zuu ni tumbo moja. Sasa hayo maneno unayoongea sijui kama akili yako ipo sawa au una matatizo. Mimi binafsi labda hata kama nife, yani hata kama nife siwezi kuwa na mtu kama wewe kwa sababu wewe tayari ushakuwa ni mtu wa dadangu. Oh, yule dada yako mimi simuelewi, mimi nakuelewa wewe. Kwa tangaambia kwa tabia zako kwani sikujui. Endelea kuwa na wewe mtu wako ambaye mwenyewe anakuelewa. Mimi binafsi sikuelewi. Katika kuongea bibi yule kaja. Nikamwambia bora nini, bora ulivyokuja, njoo na maongezi na wewe. Nikamchukua tukaenda pembeni kuongea. Nikamwambia ndugu yangu nimekuja kusalimia lakini kilichonitokea hapa shemeji kaniambia mimi ananitaka. Hey, mama. Kama unavyomjua mwanao. Nakujua vizuri wewe. Asidi wa maisha yangu, asidi wa penzi langu. Mimi nimekuwa asidi wa penzi lake mwanao. Kanisema, kanichamba, kanisuuza. Sitaki nyumbani kwangu mazoea. Umefata nini? Mume wangu akutaka una nini? Najua tu unanigombanisha, unanionea wivu niko na vale, sijui nini, maneno chungu nzima. Mama nimeondoka pale kama nimemwagiwa maji ya baridi nikaondoka hivi. Ndugu yangu hakunikataa mimi, ndugu yangu anataka kuniamini mimi, anamwamini mwanaume. Nikajiuliza ukamloga yule dadangu awe vile zezeta.
sio bure. Yaani jinsi yule Zuu mimi ninavyomjua, mimi nahisi kalogwa. Yule mwanamume yule kamloga. Mimi na wewe mwanangu, tukae tutafute namna ya kumuondoa dada yako kwenye ile jela ya mapenzi, maana ile aliyopo jela yule sio mwanamume. Mwanamume asiyekuwa na haya hata nafsi kwa mwanamke, aibu kwa wanawake hana. Awe mke wa mtu, awe mke wa rafiki yake, awe shemeji yake, huyo mwanamume muuni.
Yaani mama kwa jinsi alivyo yule mwanao, yani sijui hata tumwambie kwa maneno gani labda atatusikia. Ila mimi ninachoona, ngoja nimpigie simu. Ujaribu kuja kumwambia wewe labda atakuelewa, maana mama mwanao kashapotea kujionea nyimbo za watu haonekani.
Mwite.
Yaani mwite mwenzangu kisamvu kile ukakiunge, maana cha juzi ulikijaza chumvi.
Basi ndakuwa sipiki. Njoo uje upike wewe.
Ndio ushaanza, mimi sitaki. Mimi sitaki haya. Maana ushaanza, ninakwambia ndugu yangu chumvi upunguze, unaniambia nikapike mie.
Sasa kama chumvi sina siku moja moja, basi njoo upike wewe, mimi nasonga ugali.
Kapike bwana. Umeelewa? Shida ilikuwa chumvi lakini kitamu. Ila chumvi sasa imesababisha hata ladha ipotee.
Basi sikuwekee chumvi wewe nakujazia misukari.
Zuu, mwanangu, nimekuta hapa kuna maneno kaniambia mdogo wako yamenisababisha nikose usingizi jana. Anadai shemeji yake anamtongoza. Lakini mwanangu, ulivyokuwa mjinga na mpumbavu, baada ya kumsikiliza mdogo wako anakuambia kwamba shemeji yake anamtongoza, unamkaripia na kumfukuza nyumbani kwako. Hivi nikuulize kitu, angejaa ujasiri wa kumchukua shemeji yake na kutembea naye, ungemuona mbaya? Alafu mwanangu, hivi wewe una matatizo gani? Ina maana elimu uliyoipata ambayo mwenyewe ulikuwa unanisifia, mama umenipa elimu, mama umenielimisha, mama naenda kuwa mwanamke, ndio hicho unachokifanya?
Mama, mimi nikajua mmeniita hapa kuna masuala mengine, lakini kumbe ni masuala ya mahusiano yangu mimi na Vale. Mama na mdogo wangu, nyie mnabidi muwe upande wangu, leo huku leo huku. Nitakuwa mgeni wa nani? Lakini nikiwa na Vale mambo yote yanaenda vizuri. Sasa mimi nilijua nimekuja hapa mtanishauri mambo mazuri jinsi ya kuishi na mume wangu.
Dada, kwa hata tukiona unapotea, tuendelee kuwa upande wako kweli jamani? Eh? Mama anavyokuambia unaona anakosea? Au mimi kukwambia ukweli juu ya mwanaume wako bado unaona anakosea? Basi sawa. Ngoja tufanye unavyotaka wewe.
Sikiliza nikwambie mwanangu, mimi mamako nilipata shida sana wakati baba yenu kanitelekeza. Nilihakikisha mnapata elimu ili mradi uje kuwa mwanamke shupavu. Leo unakuja kunifanyia upuuzi tena kwa mwanamume ambaye tunang'ang'ana kumwita mume wake, mume wake, mume wake. Hawala mmoja tu alokuchukua.
Najua fika hampendi Vale.
We, hebu acha kusema huo upuuzi wako wewe. Yaani unavyoona nimeacha sasa uko ndani ya familia yako na niona mimi mjinga. Yaani wewe unataka hapa ndani usimame wewe.
Mama, unanikosea. Umekosea sana kunipiga. Alafu Mage, mdogo wangu, mimi naye tulishakutana, tulishazungumza, tukaafikiana, nikajua tushamaliza mimi na wewe. Ilikuwa ina haja gani ya wewe kuyabeba yale tuliyozungumza? Kwa hiyo ulikuwa hujaafiki mpaka ukaja kuamua kumwambia mama
Nenda zako. Yaani nataka wote atupande kichwani. Hivi ana akili jamani huyu? Mzima kweli mwanangu?
Kwa hali aliyokuwa nayo mwanao sasa hivi, yaani mimi namuona kabisa njia yake anayopita imejaa miba. Kwa sasa tukiongea hawezi kutuelewa mpaka pale ule muda utakapofika kutuelewa, afu anakuwa tayari kashachelewa.
Sasa mke wangu nakubembeleza uniambie kwani unalia mamangu? Kwani unalia?
yale maneno niliyokuambia kuhusu mdogo wangu. Huwezi amini, kachukua kaenda kumwambia mama. Kaenda kumwambia mama kila kitu kwamba amekuja hapa nyumbani kakukuta umemtongoza, lakini nikawa upande wako sikawa upande wake.
Ameenda kumwambia mama yako.
Ndiyo ameenda kumwambia mama, na kikubwa zaidi mama amenipiga.
Yule Mage yule kama ni Mage yule. Mimi nakwambia siku zote Mage kama ninginja tu. Mage na maninginja ana tofauti. Serious. Baby, penzi letu lina maadui sana. Maadui ni wengi sana. Alafu kinachoniumiza maadui zetu wapo ndani. Watu wanavyosema kikulacho kingoni mwako, basi kile kinachokula wewe ni huyo huyo mdogo wako Mage.
Hivi Mage anatoka hapa anaenda kusema mimi nimemtongoza. Tena kuambia wazazi tatizo lake nini? Mimi kwa nini mtongeze Mage jamani? Nilikwambia siku ile baby, kwa nini mtongoze Mage? Kwa nini? Kwa nini watu wanakuwa hivi? Kwa nini ukoo wako unanifatafata? Kwa nini ukoo wako una nini mke wangu? Baby, hao watu hawataki tufike kwenye swala la ndoa yetu. Hawataki. Hawataki. Baby niambie. Mimi nachokupa wewe ni kuacha, watakupa.
Mimi najua fika Mage hakupendi. Na ndio maana kaamua kuchukua maneno ya uongo na kwenda kumwambia mama. Lakini mume wangu, mimi naomba tu kitu kimoja. Kwa upande wangu, tujenge familia iliyo bora, tuanzishe familia iliyokuwa bora na sio bora familia. Ukiwa upande wangu, tukiwa pamoja, hakuna kitakachoendelea.
Baby Zuu, mimi niko upande wako. Maisha yangu yote unajua yako upande wako. Niko upande wa kushoto kama kiti cha mfalme, niko pamoja na wewe kama kiti cha enzi. Mama, ninakupenda. Na ndio maana mimi sina mkosi gani? Si mimi na nyota gani mimi? Yaani kila siku wanawake tu kusema nataka, kusema nataka, sina nyota ukimwi. Mimi sielewi nyota inanisumbua. Wanawake wananitaka, wanawake wananitaka, wananitaka, ni wakatanda kusema ninawatongoza. Ndio shida ndio hii baby. Shida ndio hii. Kwa sababu gani najua? Mimi sijawahi baby kutoka nazaliwa kwenye maisha yangu, sijawahi kumtongoza mwanamke yoyote zaidi yako wewe. Lakini wanawake wengine wote mimi wananitongoza wao. Sasa nikiwakataa sasa hivi ni shida. Wewe peke yako ndo nimekutongoza na ndio maana una thamani kubwa kuliko watu wote. Sasa nasema hivi, watashindwa. Watashindwa. Nitakuongezea madera mke wangu, utasuka, vijora nitaviongeza, nitakuongezea cheni, nitakuongezea kila kitu na mapenzi kuanzia leo, mahaba ambayo nilikuwa siyajui na kwenda kuyachimba, kila kitu. Naanza kunywa mwarobaini na kunywa aloe vera, mahaba yazidi yazidi, ndi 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 ndi. Watakoma.
Zuu, unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukaongea labda mtu akahisi unamkosea, ila wewe kwa sababu ni mdogo wangu lazima nikwambie. Mume wako najua unampenda, ila sijajua kwa upande wake kama anakupenda. Tabia anazozionyesha hapa mtaani sio nzuri sana, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, kwa sababu kila ukipita sehemu fulani kanitongoza, kila ukiongea na mtu fulani ana tabia mbaya ananitaka, kila ukifanya hivi, yani popote unapopita yeye ndo anayeongeleka. Ni kwa nini? Zuu, mdogo wangu, mimi nakuomba fanya maamuzi sahihi, fanya maamuzi mapema kabla mengine yote hayajatokea. Hata hiyo ndoa msifunge, fuatilia kwanza, uangalie undani wake.
Daenjo, mimi najua kinachoongeleka hapa kijijini kuhusu Vale sio cha kweli. Unajua kiasi gani mimi nampenda Vale. Kwa hiyo hao wanaosema wanatongozwa wanatongozwa ni wanatafuta tu mbinu ya kunichonganisha mimi na mume wangu, lakini mimi naamini mume wangu ni ananipenda na mimi nampenda pia. Kwa hiyo siwezi kusikiliza maneno ya watu wanaokuwa wanaongea juu ya mume wangu.
Yaani siwezi kuruhusu angamia hata kidogo, kwa sababu ni mdogo wangu. Kitu nakiona hivi ni kibaya, alafu nikuruhusu uende? Sio kweli. Hebu fuatilia. Mimi nimefuatilia, nimekwambia. Najua utanichukia, dadangu ampendi mume wangu, dadangu ampendi shemeji yake. Sio kweli mdogo wangu. Jaribu kufuatilia, utajua ukweli wote wa mumeo.
Nimeagiza upendo wewe, hai. Nimeagiza upendo, hey be.
Mume wangu huyo.
Oh, mama. Habari ya kwako mke wangu?
Poa.
Nilikuwa natoa madude haya. Unajua nilikuwa nishajiandaa kabisa nitoke, lakini nikafikiria nikisema niache haya madude yataleta picha mbaya, maana napunguza punguza yalokauka, yale ambayo yanamea yale niache apate nafasi ya kumea zaidi.
Sawa mume wangu. Mimi nilikuwa naelekea hapo gengeni. Sijui ungependa nikupikie nini leo?
Wewe mwanamke kwa kweli aisee. Kwanza asante kwa kuniuliza leo nipikie nini, chague kile ambacho nakipenda. Mke wangu, nisikupe tabu sana ya kuandaa chakula kikubwa cha masaa mengi. Mimi naomba leo nipikie ugali wa dona, halafu nitafutie dagaa wa kukaanga, wawe dagaa mchele na kachumbari nzuri, na kama utakosa Basi kanunulie miguu ya kuku, uikange ikauke vizuri kabisa, ipige ndimu ya kutosha, nile ugali wa hivyo. Nitasuzika sana moyo wangu mke wangu. Na kingine mke wangu, labda nitumie nafasi hii kuzungumza machache na wewe mama, ambao najua utapokea kwa uzito. Ukiyapokea kwa uzito, hata huko unapoenda watafuta miguu ya kuku mizito mizito. Baby, kiukweli kila siku napiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naambia ewe Mwenyezi Mungu, asante kwa kunipatia zawadi hii. Kwangu wewe ni zawadi, kwangu wewe ni bahati hukupata. Nisingekupata sasa hivi ningekuwa na maisha gani baby? Labda ningekuwa mwembamba kiasi ambacho siwezi hata kutembea, ningekuwa napesuka. Lakini kwa sababu yako baby, nanenepa na kuwa na afya njema. Na kingine ambacho kinanikosha kwenye moyo wangu ni kwamba upendo unaonipa hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kunipa kwenye ulimwengu huu. Hata mama yangu hajawahi kunipa upendo huo. Unanipenda mke wangu, unanipenda, unanipenda kuliko wanawake wote kwenye ulimwengu huu. Asante mama.
Nami nakupenda sana pia mume wangu, na ndio maana nakuvumilia. Ninasikia maneno mengi sana hapa kijijini, na hata juzi pia Daenjo katoka kuniambia kuhusu wewe, lakini pia sikuweza kumsikiliza kwa sababu ninaangalia ambacho kipo ndani ya moyo wangu kuhusu wewe mume wangu.
Najua tu. Lakini mama, kuna watu wanapenda kunifatafata mimi? Kila siku Vale mbaya, Vale muhuni, Vale yuko hivi, Vale. Nimewakosea nini kwenye maisha yangu? Nimewakosea nini? Hivi ni kweli mimi muhuni kiasi hicho kweli? Wananisema kila siku. Shida yangu mimi nini kwao? Kwa nini? Mimi nimewakosea kitu gani? Labda tu nikwambie mama, wote wanaonisema kuna kitu. Kwa sababu kawaida mtu wenye matunda ndio anapigwa mawe kila siku. Watu wanataka wangue tu matunda kila siku mama. Lakini mimi nikwambie, huyu Angel ana shida na mimi. Na mimi najua Angel kanihitaji, ameshindwa, ameamua kutumia wewe, sasa uniache. Sasa ukiniacha nitafaidika na nini? Watapata nini? Watafaidika na nini ukiniacha wewe? Na kitu ambacho wakijui mama ni kwamba ni heri ya shetani uliyemzoea kuliko malaika mgeni. Shetani uliyemzoea unaweza kumtengeneza mwenyewe kama malaika, lakini malaika mgeni unamtengenezaje? Sawa mama, mimi nimekubali, lakini huyu Angel nitachokwenda kumfanya na ninamuona, ndio maana nikipita anakaa anaanza kuniambia mafumbo kila siku, ananiambia mafumbo kila siku, na kupenda si nini nini, najua mambo kama ananiambia mimi, kwa ameshindwa kufuata wewe. Na ninasema hivi baby, kama unanisikia hauniachi ngo, na nitaongeza mahaba yatakuwa mengi mpaka atamwagika. Sikuachi, najua uniachi. Na huyo Angel sasa subiri, leo habari yake ataiona, ndo atajua mimi ni nani, atajua mimi ni rangi gani, mimi ni mweusi au mweupe. Huyu Angel nakwambia hivi, mke wangu, leo nitajua mimi kabila gani, kama ni Msukuma, ni Mkuria, kama ni Mzalamu ama Mkwele. Lingoma atakwenda kuicheza. Ana adabu ule. Nachokwambia mke wangu, nitamwagia talazi. Huyo hapo nimemkuta, afadhali. Ndo wewe? Si ndo wewe? Hivi Angel, wewe unajiona nani labda? Unajiona keki, unajiona sukari, unajiona sukari guru, unajiona asali. Unajiona nani? Kukaa kwenye uchafu, umeolewa kwenye uchafu hapa, unajiona ndo tajiri wewe, ndo una nini wewe? Unakaa unaanza kunisema mimi nimekosea nini? Unanisema kwa mke wangu nimekosea nini hata siku moja? Nimewahi kutukana wewe? Au nimewahi kufuata kutongoza? Unasema mimi ni muhuni. Nishakutongoza wewe? Nishakutaka wewe? Au unaonea donge ambao unawafuata kuwatongoza? Unaonea donge sio? Unamuonea donge mke wangu, si ndio? Nimekufanya nini wewe? Au unanitafuta nini kwenye maisha yangu? Nifanye nini kwenye maisha yangu mimi wewe? Au nimekufanya nini kibaya? Sasa nisikize kwa makini. Sitaki kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukaa na mke wangu ambia sitaki. Na sitaki mke wangu awe rafiki na wewe. Na huo jirani wewe na mke wangu si utaki. Kisauti kidogo kama ngonda.
Mume wangu, lakini hayo yote tulishazungumza nyumbani. Ilikuwa haina haja wewe ya kuja kuanza kuongea hapa.
Samanini. Maana umekuja hapa kunipigia kelele, mnaongea tu porojo na vitu ambavyo hata haviwahusu. Umemaliza?
Unataka kusema nini?
Kama Umemaliza, nyosha ngwala zako uondoke. Hivi unafikiri utumbo wako ulioongea hapa, hivi mume wangu angekuwa ndani, nini kingetokea hapa nje?
Tena mimi nilikuwa nataka mume wako huyo awepo. Kama ingekuwa mume wako niweze kumwambia vile ambavyo unaona hakufanyii na havitoshi, unaona mimi namfanyia mke wangu, basi nimfundishe namna ya kuifanya. Nimfundishe, nimweke chini, nimweke darasani, nimwambie A to Z. Lakini sio kukaa na mke wangu kwanza kumtia maneno, mimi muuni, sio nini. Unanitaka nini? Unanitakia nini wewe? Kwanza mimi sina, mimi mwenzako sina nyota na wanawake weupe. Sina nyota na wanawake wa aina yako. Au kwa sababu unaona mume wako mfupi ngii kama nyadundo. Nisikilize, mimi niko vizuri kwa mke wangu na ninampenda mke wangu na simwachi mwa mwa mwa, na ananipenda mwa mwa mwa, simuachi na tuachani. Ndio nilichokwambia hivyo. Mke wangu anaachi abadani, aslani, atalani, abilani.
Haya, naomba uondoke nyumbani kwangu. Mimi nimeolewa kwenye uchafu, nenda kwako kwenye usafi.
Mimi sijaja kulala hapa, nimekuja kupasha, nimekuja kuchamba, nimekuja kukupa, nimekuja kukuchoma ili kuingie vizuri kama sindano, ikiingie mpaka kwenye mfupa. Mimi sijaja kulala hapa. Sawa? Na kwa taarifa yako nachokwambia, mimi ndo Vale Matambo, Pereira, Dizata, Antonio, Chazi, Nasi, Ngayoma, ndo mimi hapa. Simwachi.
Ehe, na wewe kipi kimekusibu umeenda kuyabwabwaja yote kwa mumeo? Nimekushauri kwa upendo kama dada yako, lakini umeenda kuongea yote. Una tatizo gani?
Daenjo.
Naomba mfuate yule mpumbavu mwenzio. Tena hapa kwangu paoneka kituo cha polisi. Aya. Kwenu. Muone miguu ya zamani sura ya sasa.
Shika mama.
Nini bwana, twende.
Sasa mko wangu.
Kana naye sasa. Kwani haja kuona?
Kaniona, lakini sasa mimi nitafanyaje? Sasa kama namwamkia amenyamaza maana yake nini?
Achane bwana, achana naye bwana. Nini sasa?
Akina mimi nipotelea pote.
Baba Kufinya, mguu huu mwanangu wa kwako. Asubuhi wakati natoka shamba nilikutana na mke wako akiwa pamoja na mkwe wangu, yaani nikimaanisha Vale. Kwa hali waliokuwepo nayo, yaani inaonyesha kabisa kwamba wale ni wapenzi. Maana walikuwa wanaenda njiani wanapigana mabusu, wanashikana shikana, wanacheka. Mwanangu, mimi hata nyumbani hakukukalika. Ile hali niloiona imenitia uchungu. Mwanangu, nyumbani nilipofika tu sikukaa, nimekuja kwako. Je, baba yangu, ile hali inayoendelea kati ya mke wako na mkwe wangu unaielewa?
Mama, nikutoe wasiwasi. Mimi naelewa kila kitu kinachoendelea. Najua ukaribu wa Vale na mke wangu, ila tu mimi Mungu kanipa hekima na busara. Huwa sifanyi maamuzi kwa kukurupuka. Lazima nifanye tafiti kwa kina, alafu nitafanya. Ila nakuahidi nitafanya. Na nitakapoamua kufanya, sitokuwa na msalie mtume. Sitomsikiliza mtu mwingine yoyote, kwa sababu yule kijana kama yeye anajua mbele, basi mimi najua nyuma.
Na nikutoe wasiwasi, muda si mrefu kuna mtu anakuja anaitwa Kitu Kitulubwa. Atakapofika mimi nakuhakikishia nitamtoa uzi. Namtoa uzi. Na sitaki mtu yoyote aingilie kati hii vita. Wewe mwenyewe kwa sababu nimesha kuhadisia, sio kesho na kesho kutwa, kwa sababu yule mkweo limemkuta jambo unaniletea hapa, nitakufanya kitu ambacho hata wewe hautonisahau kwenye maisha yako.
Mimi nasema hivi, sio kwa yule baba mkwe wangu Vale. Yaani yule unavyomuona yule, ule umalaya wake, hana mtoto, hana mtu wa makamo, hana mtu, hana mzee. Watu wote hapa kijijini kashawamaliza. Kama unataka kufanya lolote juu yake, baba, mimi nasema mbona unachelewa? Hata kesho.
Sasa nikwambie kitu kimoja, ili jambo limekwisha, ila kinachokwenda kutokea ni maafa mazito, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshachoka kufedheheka, nimeshachoka kuonyeshewa vidole kila ninapopita. Sasa nakwenda kuonyesha action, nakwenda kulifikisha mwisho ili jambo. Kama atathubutu kutembea tena na mwanamke wa mtu kwenye maisha yangu, basi naomba muje mchome nyumba yangu hapa. Chomeni, nisiishi tena, kwa sababu nitakuwa sina msaada kwa watu.
Safi baba yangu. Safi sana. Yaani mimi nakwambia hivi baba, mimi nikitoka hapa mdomo wangu na ushona. Litakalomkuta si janga. Ataenda kula na wakwao, mchuma janga anaenda kula na wakwake kwenye familia yake huko.
Wewe nenda, ili jambo majibu yake muda si mrefu, wazungu wanasema soon, yatajitokeza. Nimemaliza.
Basi babangu.
Karibu sana.
Asante mwanangu, mimi naomba nikuache.
Mimi namshukuru Mungu, endelea kuwa na moyo huo huo mamangu.
Haya babangu basi.
Haya, karibu sana.
Haya, asante sana.
Hey Catherine. Niambie mpenzi wangu. Baby, unanipigia simu sana mpaka unanichanganya wakati mwingine nakuwa na mke mwenzako basi napata shida kweli kweli. Na shida nipokeeje? Muda mwingine baada ya kubonyeza button na kupokea napakana nabonyeza ya kukatia. Kwa simu inakatika baada ya kupokeleka. Nisamehe tu mama. Usikasirike bwana. Kwani mbona vingi tu nimekupa, nitashinda kukupa hilo? Yaani mimi doti mbili za kanga zinishinde kweli? Ela mchezo. Nitakupa mpenzi wangu, wala usipate shaka. Yaani wewe, mimi na wewe, wewe ndio mwanzo na mwisho.
Ehe, baba wewe.
Na
Unaongea na nani saizi? Mimi mke wako niko ndani. Wewe mwanaume unanyumbulika nje tu na maneno kama yani kama unadaiwa vikoba. Usinistopishe, usinisimamishe.
Rejesho ngapi?
Kuwa makini na unachokizungumza hapo. Tena usizungumze kusema eti marejesho, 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 marejesho gani wewe mwanaume?
Kausha damu mke wangu.
Kausha damu. Kausha damu unaijua wewe mume wangu? Mimi najua wanaume hawajui masuala ya kausha damu. Masuala ya kausha damu tunayo sisi wanawake. Na wewe upo kwenye kausha damu? He, mbona mara ya kwanza unanishangaza? Tena unanishtua pakubwa. Wewe tena kwenye kausha damu, mikopo, vikoba upo.
Baby.
Kwa hiyo tunakuwa sisi ni watu wa kukopa tu kila siku. Sisi wote ni kausha damu eti. Mimi na kausha yangu na wewe na kausha yako. Ya nani itakuwa iko juu? Ya nani itakuwa iko sawa?
Sama unavyozidi kuongea hivyo.
Niongee, lazima niongee. Wewe ni mume wangu, ni haki yangu, nataka kujua kila kitu kinachoendelea kwenye simu yako. Unajifanya eti ni kikoba, si mikopo, kausha damu, hakati mwanaume unaongea na wanawake zako. Kahaba mkubwa wewe. Kijiji kizima wanakutambua kama wewe ni muhuni, ni malaya ambaye umeshindikana.
Sometimes tunavyoongea vitu hivi, labda naongea mipango ya ndoa mamangu, unajua sijakoa. Labda natengeneza mipango ya ndoa wakati mwingine, natengeneza maisha yangu mimi naye kule mbele. Mbona napenda ukasia kasirika?
Nisikize nikwambie mwanaume. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Samahani, naomba tena usinizoee, usiniingie kwa staili hiyo. Unajifanya unaongea na kikoba, kumbe unaongea na malaya zako. Si useme tu.
Nisikuingie wapi?
Nisikuingie nini?
Zuu. Zuu. Zuu mama.
Nakwambia mimi ndo nishachoka. Nimechoka. Nimeshakwambia nimechoka.
Kila siku wewe tu, kila siku wewe tu. Mwanaume gani usielewa, usiyesikia? Eh?
Nisikize basi. Ushazungumza, acha na mimi nizungumze. Nipe nafasi na mimi ya kuzungumza. Umeelewa? Nipe nafasi ya kuzungumza. Kwa sababu hata mahakamani kuna wakati hakimu huwa ananyamaza, anamheshimu mtuhumiwa na kumsikiliza. Kisha anamuelewa, anafanya maamuzi. Kwa nawe naomba unisikize kwa makini sana, then unielewe ndio fanye hayo maamuzi. Kwanza mke wangu, mimi ni muwazi na roho safi kabisa. Najisikia vibaya sana kwa kosa ambalo nimelifanya. Naomba radhi mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Hakika sitorudia tena katika hili ambalo nimelifanya. Lakini mke wangu, hebu tafakari mara mbili mbili. Unavyoondoka mume wako unaniachaje? Tumefanya mangapi makubwa na madogo? Mke wangu, hebu kumbuka tuliyofanya. Mke wangu, mimi na wewe, wewe ndo mbea mwenzangu mama. Nikipata jambo huko nakuletea wewe, ukipata jambo huko naletea mimi. Tunapiga umbea, tunacheka ndani. Baby, tunatekenyana kila siku kwa michezo yetu ile. Lakini mke wangu, kama itoshi, tazama tunavyoibaga kuku mimi na wewe. Tunaiba kuku majirani, tunawachinja ndani, tunakula wawili tu. Yote haya unayosahau mke wangu. Unataka kuondoka na kwenda wapi?
Ungekuwa unaona umuhimu wa mimi kubaki humu ndani, usingekuwa unaongea na mara zako endapo mimi nipo ndani. Ungekuwa na mazungumzo ya msingi, ungekuja tungeongea wote humo ndani. Ilikuwa ina haja gani wewe ya kuondoka kwenda kuongelea nje?
Yote yalotokea, hata mwenyewe najionea aibu. Nashinda hata kujitazama. Roho yangu inauma. Kijitazama hivi naona si mtu wa wapi. Mimi mwenyewe najishangaa mke wangu. Ni shetani tu kanipitia mama.
Hasa huyo shetani ungeunga naye, uende naye huko alikokupeleka.
Asa mke wangu, mbona ongea vitu vya kuchekesha? Hata mimi katika maisha ya shetani, anaonekana shetani mwenyewe. Wewe unamjua mama? Shetani kama upepo. Nende naye, nende naye wapi? Mimi nikwambie tu mke wangu, kitu ambacho naweza kukwambia leo. Kuanzia leo mimi naanza kuswali. Kabisa mke wangu. Naanza kuswali, navaa kanzu mimi na Baraka Shehe. Haya mambo yaliyotokea siarudi tena abadan, aslan, atalan. Siarudi kamwe. Lakini kingine mama, unapotoka hapa nyumbani unakwenda huko, unakwenda wapi? Unakwenda tu kuteseka mpenzi wangu. Mimi binafsi siumiwe kuondoka. Unaweza kuondoka ukaishia na kuishia mwana kuishia. Lakini mke wangu, kinachoniumiza mimi, unapokwenda huko utakwenda kukondeana mama. Utakwenda kuteseka, utakwenda kuwa mweusi kweli kweli. Urembo ambao nimekupa mimi utaisha wote, utaputika, utakuwa kama skeleton kabisa mama. Ndio kitu ambacho kinaniuma. Hiyo rangi uliyokuwa nayo, hiyo rangi itaenda kubadilika, utapata rangi kama nywele zako. Mke wangu, hebu kaa hapa. Kuna wanawake wengi sana hapa kijijini wanakosa chakula hata cha siku moja tu. Lakini wewe mamangu, nakutafutia mme wako shababi na miguvu, na utafutia pesa, unakula rakaa tatu kuanzia asubuhi, unakula miogo ya kutosha na unachanganya na ufuta. Mchana unakula ugali, unachanganya, unakula ugali wa kutosha pamoja na dagaa za kukaanga. Lakini usiku mke wangu unapiga wali marage, unapiga wali kisamvu, una enjoy. Mama unanenepa, unatakata mama. Unapokwenda huko unakwenda kuyubuka mke wangu, unakwenda kwa mtu wa ajabu mke wangu. Jionee huruma mama. Baki kwa mme wako hapa. Ndio maana nimekwambiaje, mimi nabadilika. Yote niliyoyafanya siarudi tena. Na swali swala tano, na swali magharibi, na swala alfajiri, magharibi, swala zote tano mpaka isha nitakuwa na swali mke wangu. Hivyo ondoa shaka mamangu. Sawa baby, mimi ndo mme wako mama. Unakwenda wapi kutafuta mwanaume mwingine kama mimi? Kumpata mimi mke wangu, sema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupatia mimi mwanaume wako wa pekee. Mimi ndo wa kwako bwana. Tazama unavyotabasamu, ona unavyonichekea mke wangu. Baby, nikusaidie begi. Lete jamani baby, nikusaidie begi. Lete begi bwana. Nisamee. Samee 7 mara 70. Unaposamehe hivi Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Wewe unashinda tu, unashinda. Na unapomsamehe mume wako mke wangu, faida yake ni kwamba wewe mlango wa pepo unauona moja kwa moja. Haupati hata kizingiti. Kunisamehe mimi umeingia peponi mke wangu.
Nimekusamehe.
Ndio.
Lakini utakaporudia tena sitakusamehe tena na nitaondoka hapa nyumbani kwako.
Sawa. Mimi nirudie? Yaani mimi nirudie nikupoteze? Siwezi kurudia mke wangu. Kwani nirudie mimi? Nirudie? Asante Mungu.
Zuu, unajua fika mume wako ana mahusiano na mke wangu. Hiki kitendo mimi kinanikela, kinaniuzi, sitaki hata kukisikia. Sijui unanielewa. Alafu hivi unashindwa vipi kukaa chini na kuzungumza naye mumeo mapungufu yenu? Eh? Kama wewe unashindwa kumpa faraja mume wako, anahisi faraja ataipata kwa mke wangu mimi? Nakutuma, nenda kazungumze naye. Mimi sitaki. Umenielewa? Sio kama mimi nashindwa kumfata mume wako na kwenda kuongea naye, hapana. Naweza, ila naamini lolote linaweza likatokea. Sasa basi, kinachokuwa kizito upande wangu, kwa sababu mimi namheshimu sana mama yako. Sasa hivi wewe Zuu, mama yako alivyokulea kwenye maadili, kitu gani kilichokusukuma mpaka uende ukaishi kule kwa yule mvuta bangi muuni hafai, eh? Kama hivyo unaona mara katembea na mwanamke huyu, mwanamke huyu. Kitu gani Zuu? Sikiliza nikwambie, ninachokihitaji kutoka kwako, kakae naye chini uzungumze naye. Mimi mke wangu sitaki. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nimekuita hapa kuja kukueleza kile ambacho nimekiona kwa mume wako. Jana wakati natoka shamba nilikutana na mumeo akiwa na mke wa Kufinya. Yaani ule muonekano wao waliokuwa nao, yani wazi kabisa ni wapenzi, kwa sababu walikuwa kwanza wanatembea barabarani wameshikana mikono huku wakikumbatiana njia nzima. Alafu huwezi kufikiria kabisa kwamba yule ni mke wa mtu. Mwanangu, mimi yule mwanamume naona kwa kweli hakufai kwa zile tabia anazozionyesha, tena njiani bila ya aibu. Yaani nilijisikia vibaya.
Mama, Vale mimi ni mume wangu. Umesema anatembea na mke wa Kufinya. Tayari pale hamna mahusiano. Yeye ni mume wangu na yule ni mke wa Kufinya. Inawezekana yuko anapita tu.
Sikiliza Zuu mwanangu, unajua mimi nilijitahidi mwanangu kukupa elimu. Elimu niliyokupa ni elimu ya kupata maisha bora, lakini vile vile ya kuchagua mahusiano yaliyo sahihi. Mimi mama yako kwa utu uzima huu siwezi kukuongopea.
Mimi najua hampendi Vale. Hiyo najua fika, si wewe. Wote hampendi Vale. Mimi nampenda Vale. Ilibidi wewe uwe upande wangu kunitetea mahusiano yangu mimi na Vale yaende mbali. Sasa mamangu umekuwa ni mtu wa kunikandamiza na kumchukia Vale pasipo sababu.
Yaani nikutetee ujinga, nikutetee kwa yule mwanamume asiye na haya wala aibu, nikutetee kwa mwanamume yule asiye na faida kwako. Kwa hiyo mimi ni mjinga?
Mama, mimi nampenda Vale na yeye ndo mume wangu wa maisha yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwasikiliza kwa chochote kile mtakachokiongea juu yake.
Basi vizuri mwanangu, mimi nakuta hapa na kukwambia haya ni mpumbavu, ila huko mbele unakoelekea kwa maisha yale, sidhani kama una mwisho mwema.
Yaani kuja hapa nyumbani nikajua kwamba kuna neno utakaloniambia zuri la kunijenga, bwana mwanangu, mahusiano yanatakiwa yawe hivi, mume wako hivi na hivi. Sasa wewe mama umekuwa ni mtu wa kunikandamiza.
Mimi mjinga na mpumbavu. Nilokuita umenielewa kukueleza hali halisi niliyoiona mwanangu. We mjanja.
Naona hauna kingine cha kuzungumza zaidi ya Vale. Huu mguu unaoona hapa ndo wa mwisho. Hutokaa ukaniona tena katika nyumba yako.
Eh?
Na saizi.
Safi, unatoka wapi?
Natoka hapo mara moja.
Ulikwenda kufanya nini?
Mume wangu, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Hivi mke wangu, hicho unachokifanya wewe, embu vaa viatu vya kwangu mimi, ni mimi niwe nakufanyia wewe, utajisikiaje? Naongea na wewe, kwa nini unakaa kimya? Sikia nikwambie, kila unachokifanya mimi nakijua. Yaani ukiona umekanyaga mguu wako umeinua tu, mimi nakanyaga. Yaani utakapoinua unyayo wako mimi nipo. Mimi najua kila kitu. Una kitu ambacho unaweza kunificha. Alafu kwa nini sasa hivi mke wangu wewe hapa nyumbani umenifanya mimi kama beki tatu? Yaani mfanyakazi wa ndani. Sitaki kujua unakwenda wapi, sitaki kujua chochote. Yaani mimi nikupangiwa utabidi ufanye hiki, ufanye hiki, basi. Si ndo manake? Najua wewe sasa hivi unatoka kwa Vale na hauna uwezo wa kulibisha hilo. Umekosa nini kwangu Mama Zawadi? Au unataka mimi nifanye nini kwako wewe ili ujue mke wangu mimi wewe nakupenda na kuthamini na nakujali? Kwa nini unataka kunilazimisha mimi nifanye vitu ambavyo vibaya sijawahi kuvifikiria kufanya kwenye maisha yangu? Nini maana yake sasa? Mke wa mtu unakaa unazurura mitaani, unaonekana unanifedhehesha, unanidhalilisha. Wewe ujue unachokitafuta utakipata. Mimi nikwambie ukweli, unachokitafuta kwangu utakipata. Kwa sababu kwa mimi kwa kuwa ni binadamu na moyo, nitakwenda, nitavumilia, nitavumilia, nitavumilia. Uvumilivu kitakapofika mwisho, nitakuja kukuonyesha action upande wangu wa pili, mimi ni mtu wa aina gani. Ni kitu ambacho sikuwahi kufikiria hata siku moja kama nitakuonyesha kidole kwa bahati mbaya. Mke wangu, nakupenda sana, lakini unachonifanyia unanikosea sana. Usinitafutie matatizo. Hii leo ndio mara ya mwanzo na mwisho. Nakwambia ukweli. Hautonisikia tena nikizungumza tena jambo hili kirafiki na wewe. Tutaingia kwenye uadui. Pumbavu.
Karibu.
Asante. Mambo Alex.
Poa. Niambie.
Alex, nimekuja hapa kwako leo. Nimekuja kukuambia kwamba nimekubali ombi lako.
Yaani unamaanisha kwamba mimi na wewe sasa ni wapenzi? Kwanza nakushukuru sana Zuu. Zuu, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Naona hii kama ni bahati ya ajabu. Na unajua jinsi ambavyo mimi sio mtaalamu sana katika mambo ya kuwafuatafuata wanawake, lakini nilikuwa nakufuata wewe tu mara kwa mara. Licha ya kwamba umenidhalilisha mara ngapi mbele ya marafiki zangu na mbele ya marafiki zako, lakini bado nikaendelea kukueleza hisia zangu. Zuu, kama unatarajia amani na ndoa yenye furaha, kwangu umeipata, lakini tu kuna shaka kidogo naipata. Ulikuwa ukimpenda sana yule mtu wako. Nini hasa kilichokufanya wewe mpaka uje unikubalie mimi nafasi hii ya kuwa na mahusiano na wewe ya kimapenzi?
Yale yote uliokuwa ukiniambia nimeyafuatilia, nimejua ni ukweli. Nimegundua kumbe mume wangu mimi ni mshenzi. Ni kweli ananichiti, ananisaliti. Na ndio maana nikaona si busara kupinga hisia zako juu yangu. Ndio maana niko hapa.
Sikiza nikwambie kitu Zuu. Nakupenda sana. Usiwe na huzuni. Haya mambo yanapita tu. Nakupenda sana Zuu.
Napenda sana. Zuu, mbona umeamka asubuhi uko hapo umekaa una mawazo? Nini tatizo?
Alex, samahani, najua nimechezea hisia zako, lakini kiukweli bado nampenda sana Vale.
Unamaanisha kwamba mawazo yako yanaweza kaathiri mahusiano yetu ambayo tumeyatengeneza jana?
Kiukweli nampenda sana Vale, na vitu nilivyokuwa nimeviongea kwako nilikuwa ni hasira tu, lakini moyoni mwangu hakuna mwingine zaidi ya Vale.
Zuu, haya ni mapenzi Zuu. Mapenzi yana maumivu yake. Hebu jali pia kuhusu mimi. Jali hisia zangu Zuu, nakupenda. Si ni jana tu umekuja hapa umeniambia unanipenda, umeamua tuishi pamoja. Tumelala pamoja, umenifanyia kila kitu. Kwani umefanya yoyote alafu hii asubuhi uniache? Kuna wakati unatakiwa pia uangalie mtu mwingine, usijiangalie tu wewe Zuu. Huo ni ukatili. Huo ni ukatili tena ni mkubwa sana. Wakati fulani utakapojali kuhusu mimi pia inawezekana ikawa ni sehemu ya kujitibia wewe. Utakapokuwa na mimi utajipa muda, utamsahau mume wako, utaishi kwa amani. Lakini unapotaka kurudi tena kwa mume wako, mume wako ataendelea kukufanyia mambo ya ajabu kama ambavyo alikuwa akikufanyia siku za nyuma. Jali kuhusu mimi Zuu, nakupenda. Na nilichokuahidi ni kitu ambacho naweza kuishi na wewe. Tafadhali nakuomba, hebu tuendelee kubaki. Utamsahau tu huyo Vale utakapojipa muda, tafadhali.
Kiukweli nampenda Vale.
Odi. Mume wangu. Sasa hivi.
Safi, karibu.
Asante, kwa muulizia mume wangu yupo.
Baby, kuna mgeni wako.
Aha.
Za asubuhi mume wangu.
Salamu.
Kwa hiyo mume wangu, baada ya vyote ulivyonifanyia, ukaona haifai mpaka ukaleta mwanamke ndani ya nyumba yetu, si ndio?
Wewe mwanamke, wewe umelala wapi? Mpaka sasa hivi unarudi asubuhi. Ulala wapi wewe?
Kwa rafiki yangu.
Sasa kama umelala kwa rafiki yako usiku kucha unarudi asubuhi, kuna haja gani ya kushangaa kuona mimi nimemlaza rafiki yangu ndani?
Hapana mume wangu, lazima nishangae kwa sababu sio jinsia moja, nyinyi ni jinsia mbili tofauti, mnalalaje nyumba moja?
Nisikilize wewe. Unajua Zuu umeanza kunipanda kichwani. Zuu, maisha yako mimi sikuyataka kabisa kwenye maisha yangu. Sikutaka kabisa. Yaani unataka ndani ya nyumba yangu unakwenda kulala nje. Kweli? Hayo si matusi umenitukana? Hayo ni matusi hayo. Kitendo cha mwanamke kutoka kwangu na kwenda kulala nje. Mwanamke gani mwana anamwacha mume wake na kwenda kulala nyumba za nje? Unaenda kulala kwa mwanaume unarudi asubuhi. Mimi nikuchekee? Sasa unataka mimi nilale na nani? Nimeamua kuchukua mwanamke na kuweka ndani ndio, kwa sababu uniheshimu wewe. Unanidharau wewe. Kama uko hutaki milale na mtu mwingine, basi ungeenda ungerudi tulale wote.
Nilienda kulala nje kwa sababu ulinipiga, ulinizalilisha, na ndio maana nikaamua kuondoka nikaenda kulala nje.
Na kufanya mangapi unakwenda narudi, unakwenda narudi, unakwenda narudi, unakwenda narudi. Mangapi nakufanya? Sehemu sahihi. Sasa nikwambie tu, kwa yote ambayo umenitendea Zuu, binafsi nimekuchoka. Nimekuchoka na sihitaji. Nahitaji moyo wangu sasa kwako ni ufunge, ni ufungue kwa mtu mwingine. Sasa basi, kupitia hayo yote na kwa sababu nimeweza kukusanyia nguo zako zote, naomba nikupatie uondoke nazo.
Uondoke na kwangu usitawi ukanyage. Baby, nikwambia zile nguo zifunge, ushazifunga? Ngoja nikuletee nguo zako ondoke.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba hapa ndo umepata eti? Sasa nakwambiaje? Hujapata bali umepatikana.
Mimi ndio nishapata na ninakunywa maji kwenye glass.
Aya, mizigo yapo, nguo zako zimetimia, hakuna hata moja. Usije ukasema nguo hazijatimia, labda kavaa mpenzi wangu mpya. Nguo zako zimetimia, hizo hapo. Kwa chukua begi yako, safari yako ianze hapa. Rudi huko ulipolala, nenda kalale, ulale mpaka ufe.
Kwa hiyo ukajua labda nitaogopa, si ndio? Ukajua nitakuogopa. Kwa vitimbi vyote ulivyonifanyia nikakuvumilia, umeleta na mwanamke ndani la bado unajifanya jeuri, si ndio?
Sawa. Ongea imba, ongea imba, fanya chochote unachoweza kufanya. Ndio hivyo ujue. Wewe vipi bwana? Nenda. Wewe nenda bwana, nenda huko ulipolala tena, nenda, nenda mwana kwenda, nenda mwana kwenda, nenda. Kwenda bwana, kwenda. Nenda. Una usirudi hapa. Nenda, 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 potea. Nenda.
Samahani sana. Nilivyotoka hapa nyumbani sikuondoka kwa maneno mazuri. Huwezi amini nilivyotoka hapa, nilivyoenda nyumbani kwangu nikamkuta mume wangu Vale yupo na mwanamke mwingine. Kwa hiyo nimerudi hapa kwako, nimetambua kosa langu. Sikujua nini nilikuwa nakifanya kwa muda ule, lakini kwa sasa nimetambua kosa. Alex, nimekuja kwako tena, naomba unisamehe.
Mimi siwezi kuwa kinyume na neno lako na mtazamo wako, hasa katika mtazamo ambao unaenda kutengeneza mahusiano yetu, kutengeneza maisha. Mimi naenda kupata nafasi ya kuitwa mume na wewe. Naweza kuwa kinyume na wewe tu kama unataka kuvunja vunja moyo wangu. Na kuvunja vunja moyo wangu ni jinsi ambavyo unaweza kutaka mimi na wewe tusiwe na mahusiano, tusiwe mke na mume, tusiishi pamoja. Lakini kinyume na hapo, mimi sina neno dhidi yako. Nakupenda sana. Alafu kitu ambacho hujui Zuu, mimi ni mwanaume wa maisha yako. Laiti kama ningalikuwa mimi si mwanaume wa maisha yako, mpaka sasa ningekuwa nimeshagairi kukufuatilia. Kuna wasichana wengi sana katika kijiji chetu. Alikadhalika kuna wasichana wengi sana katika vijiji vya jirani, lakini bado nakupata wewe kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana Zuu. Uwe na amani. Usijali. Bado na nafasi katika moyo wangu. Lakini kitu ambacho nakuomba, maanisha kuishi na mimi. Yule mwanaume hakufai.
Asante Alex. Penda pia.
Ah. Kumbe uko hapa.
Oh baby. Vipi utokako?
Aisee, kwa ndoto yako ni mbaya sana. Kama unavyojua ni kwenda kwa mganga kuja kutafuta suluhisho la tatizo langu. Lakini kwa bahati mbaya mganga vitu ambavyo ameniambia kwa mimi siwezi tena kufanya kazi. Siwezi tena kuwa mwanaume, yani yataendelea moja kwa moja.
Mwana sasa ikaniumiza sana, lakini nikamuuliza suluhisho itakuwa ni nini? Akasema suluhisho la tatizo hili kuna vitu viwili tu. Cha kwanza ni ukuacha wewe urudi kwa mume wako. Lakini cha pili ni mimi kutoka kwenda kwa mume wako kuomba samahani kwa sababu mume wako ndo amesababisha hili tatizo. Nami nikasema sina budi kuruhusu tuende kwa mume wako kwa sababu tunawezaje kuishi katika staili hii sasa?
Baby, lakini unajua fika nilivyotoka toka nyumbani kwangu. Leo hii unaniambia nirudi tena nyumbani, narudije?
Unajua Bahati, hata kama nakupenda kiasi gani, lakini siwezi kubali mimi kuishi na hili tatizo. Kama tatizo tiba ni wewe kwenda kwa mume wako, inabidi tuifanyike hivyo, lakini vinginevyo utaishije ndani? Yaani ni sawa mwanamke na mwanamke mwenzake mahala pamoja. Tofauti yetu itakuwa ni nini sasa? Tofauti itakuwa labda kwa sababu wewe dela, mimi suruali, basi. Sasa maisha yangu naweza kuvumilia kweli? Kwa tafadhali mimi nakuomba, rudi kwa mume wako. Nenda kwa mume wako. Hebu niache basi. Linda afya yangu mama.
Ina maana umesahau kabisa tu ahadi yetu. Tulipanga mimi na wewe tutaishi shida na raha. Leo hii tatizo limekutokea unaniambia nirudi nyumbani. Ikiwa mimi ndo tunatakiwa niwe na wewe bega kwa bega mpaka hali yako ya kawaida irudi. Leo hii narudi nyumbani na kusaidia nani? Na mume wangu ndo aliyekufanyia hali hiyo. Leo narudi nyumbani na kuachaji achaji. Au mimi nyumbani narudije? Siwezi Vale, siwezi kwenda.
Unajua mimi huwa sipendi kuongea na mtu ambaye anielewi. Napenda nikizungumza neno moja, mbili, tatu, huo unielewe. Lakini ninapokulazimisha hivi kunielewa, mimi kwangu itaniumiza. Kwa tafadhali, ninapokuambia urudi kwa mume wako, na maanisha urudi kwa mume wako kweli. Mimi sikuhitaji. Afya yangu ni bora kuliko wewe. Acha nitibie afya yangu mimi. Nenda kwa mume wako. Kwa nini unalazimisha? Nasema tena, sikutaki kwa sasa.
Vale mpenzi wangu, ina maana huyo mganga ndo amefanya usahau ahadi zetu zote. Mimi siwezi kwenda bwana.
Mimi sipendi bwana mambo yako. Sipendi. Kama huwezi kuondoka taratibu, utaondoka kwa hasira hapa. Nakwambia sipendi. Nitakupiga mabanzi. Nitakupiga mabanzi. Nitarudisha kwa mume wako maiti, shauri yako.
Niko mbele yako, nimekuja kutaka radhi mamangu kwa yote nilokuwa nikiyatenda hapo awali. Nimejua makosa yangu, nimekuja kwako mamangu pamoja na mdogo wangu kuwataka radhi. Lakini pia mama, nimekuja kukupa taarifa ambayo si nyingine bali ni kupata mchumba mpya ambaye nimeona ndo sahihi katika maisha yangu, ambaye nitaenda kuanzisha naye familia. Kwa hiyo mama, nilikuwa naomba umpokee Alex kama mume wangu mtarajiwa.
Asante sana Mungu wangu. Aise, mimi nataka niseme mwanangu Zuu, nimekusamehe. Kwa maana watu husema mkono akiunyea mtoto hauwezi kukata. Zaidi zaidi yanatafutwa maji kwenye beseni na sabuni, unaoshwa, alafu mambo mengine yanaendelea. Mazali mwanangu, umejua kwamba haukuwa kwenye mapenzi, bali ulikuwa kwenye jela ya mapenzi. Ulikuwa kwenye jela ya mapenzi. Lakini vile vile nataka niseme nimefurahi sana baada ya kujua kwamba mchele uko wapi, chuya ziko wapi, chenga ziko wapi, mawe yako wapi. Umejua. Na hilo limenifurahisha sana zaidi kwamba umeondokana na yale mapenzi ya kitumwa, mapenzi ya jela ya mapenzi. Na Mungu amekuongoza leo umeenda kumpata Alex. Kwanza karibu sana Alex.
Asante.
Mimi nashukuru leo kumtambulisha Alex. Alex ni kijana ninayemfahamu tangu udogo.
Ni kijana mchapakazi, mwenye busara, mwenye hekima na heshima. Leo nafurahi. Mungu amemleta kwangu mume ambaye niliyokuwa nataka awe wa mtoto wangu, mwanangu. Nilikupa elimu, nikakupa maelekezo kuhusiana na mahusiano. Lengo langu lilikuwa uende ukapate nyumba yenye furaha, amani na upendo. Lakini kwa kumwelekeza leo Alex, najua nyumba hiyo sasa inaenda kutimia. Hili jambo tena jamani, msilicheleweshe. Maana mimi bwana napenda sana watoto. Yaani sasa hivi na mimi natamani niwe na vijukuu jamani. Yo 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 yo.